Kwa hiyo Mungu asili yake, yani yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni asili ya Mungu. Na ili Mungu atufanye sisi kuwa sehemu yake, kitu cha kwanza alichokifanya ni kuachilia utakatifu baada ya kuharibu dhambi. Ndio maana anasema kwamba mtu yoyote anapomwamini Yesu Kristo anasema tazama umekuwa mpya. Juu kiburi, juu dharau, juu matukano. Hiyo ndio siri. Mtu asikudanganye kwamba nitaenda mbinguni kwa sababu mimi ni mchungaji, ninawafundisheni hapa. Hakuna. Hiyo haiwezi kunipa garantii ya mimi kwenda mbinguni. Kitu kitakachonifanya niende mbinguni ni utakatifu. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa ujue hiyo. Kumbe utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Mungu kwa watu wake alipopanga uokovu wao katika Kristo Yesu. Utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Kristo kwa watu wake alipokuja hapa duniani. Utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Kristo kwa watu wake alipojitoa mwenyewe kwa njia kwa ajili yao juu ya msalaba. Hey, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, namba 4. Utakatifu ni kusudi la Mungu katika kutufanya sisi viumbe vipya na katika kutupatia sisi Roho Mtakatifu. 5, pasipo utakatifu hakuna atakayefaa mbele za Mungu. 6, pasipo utakatifu hakuna ukaribu au ushirika pamoja na Mungu. Pasipo utakatifu. Bila utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Waibrania ile sura ya 12 na ule mstari wa 14 mpaka wa 17.
Ibrania 12:14 hadi 17, Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwapo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake kwa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana kuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi.
Amen. Hebu rudia tena mstari wa mwisho wa 17. Naomba usikilize vizuri.
Mstari wa 17 Biblia inasema, mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana kuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi hapo yapo na mimi sitaweza kuyasema yote isipokuwa niseme machache. Lakini nianze kwanza hapa mwishoni hapo kuna point ambayo ni nzuri na ni vizuri uisikilize alafu uielewe. Wanasema wakati huyo Esau alipokuwa ameuza ule uzaliwa wake wa kwanza, ikaonekana baadaye akatamani tena kuirithi ile baraka. Maana akaiuza, lakini baadaye akatamani kuirithi. Tuko hapo? Neno linasema alifanyaje jamani?
Kataliwa.
Akakataliwa.
Neno la braketi linazungumzaje?
Ana kuona nafasi ya kutubu.
Hakuona nafasi ya kufanya nini?
Ya kutubu.
Lakini pale mwishoni inasemekana kwamba ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Unaiona hii? Akaitafuta sana kwa machozi. Na ndio maana katika desturi ya kutubu, toba mara nyingi inaashiriwa mtu wa nje kutoa machozi. Mtu wa nje maana yake mwili, mtu wa ndani ni roho. Sio, unanielewa? Yaani yule mtu wa ndani anapoingia katika ile toba, mtu wa nje anatoa machozi. Hii ndio inathibitisha kwamba huyu mtu ametubu kwa machozi. Lakini sasa hapa kuna kitu ambacho unatakiwa uwe makini sana ili unahangaika, hata watu wa nyumbani mwako hawajui unapata hela. Unahangaika nini? Unajua mambo mengine mimi naona shangaa. Mtu mwingine anaweza kuwa na amani, anakaa yuko vizuri tu. Sasa ole mshahara ukiingia, sijui kama kuna kimotiko. Kama sijui kama kuna kimotiko anakimbiza kimbia. Unakimbia kimbia wapi? Acha leta hela tule bwana wewe. Wape watu wa nyumba yako pesa wale. Hapa kweli pesa imekuwa pesa kweli. Mimi ni Mungu alinisaidia, nilikuwa mwaminifu tangu huko. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi wakati huo mimi niko chini sana. Akaleta mamilioni ya pesa akaweka kwenye mikono yangu. Na nilitunza hiyo hela, wala sikuenda kuifungua inafananaje, sijui ziko ngapi ngapi. Ikakaa siku aliposema naona sasa imetosha, narudi shule, naomba hiyo fedha. Nilimpa burunguto lake na akaenda salama. Si unanielewa? Zimekuwa salama. Sio mtu nimechukua kidogo, ulichukua kidogo, tulikubaliana uchukue. Hakuna hiyo. Lazima mtu uwe mcha Mungu kweli kweli. Na ucha Mungu utakamilika kwenye mapesa. Kwenye pesa ndio tutakujua wewe ni mcha Mungu. Sio swala lingine. Swala la pesa, pesa ndio linathibitisha ucha Mungu wako. Sasa sikiliza. Utakatifu tunasema hapa hakuna mtu atamuona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo kuna mambo mangapi yamezungumzwa? Kuna bidii, kuna amani, alafu kutoka hapo baada ya ile koma kuna utakatifu, alafu kuna mkanusho. Hakuna mtu asipokuwa nao kwamba atamuona Mungu. Kwa hiyo maisha yetu sisi, ushirika wetu na Mungu unatokana na utakatifu. Utakatifu ndio unatupa nafasi sisi kuwa wana wa Mungu. Wala mtu asikudanganye. Na ndani ya utakatifu hakuna mashindano, wala kiburi, wala ubishi. Mtu asikudanganye. Utakatifu ukishaingia kwa mtu, mtu anakuwa mtu laini. Mara zote usumbufu unatokana na kukosa utakatifu ndani ya mtu anayesema ameokoka. Ukishaokoka, usumbufu unaisha, dharau inaisha, kiburi inaisha, uchafu wa namna yoyote unaisha. Utakatifu sio masiara. Na ndio maana asili kubwa ya Mungu, yani Mungu asili yake ni utakatifu. Utakatifu ndio unaniunganisha na Mungu na ninakuwa sehemu ya Mungu. Ananiita mtakatifu, anaita Mungu mtu mwenye haki wake, ananiita uzao wake mtakatifu, uzao wa kikuhani. Majina haya yanatokana na mimi kuwa mtakatifu. Mtakatifu maana yake tunazungumzwa ni kule kutengwa mbali na dhambi, ni kule kutengwa tayari kwa ajili ya matumizi ya Mungu, ndio utakatifu. Kwa hiyo ndio maana mtakatifu ametengwa na dhambi.
Moja, mbili, anakuwa matumizi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana hapo ndipo kuna ushirika kati yangu na Mungu, kati yako na Mungu. Nje ya jambo hili hakuna ushirika watakatifu. Niwaambie, mtu asiwadanganye. Ushirika wetu na Mungu unatokana na ukweli wa maisha ya moyo mweupe, dhamiri njema, sio vinginevyo. Mungu hawezi kunibariki kwa sababu ninahubiri, hakuna hiyo. Kuhubiri kunatokana na ufunuo wa Roho wake amewekeza kwangu. Ninaposoma Biblia ninapewa kuona, ninapewa kusema, ninapewa kutafsiri, ninapewa kuchambua Roho wake. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitanifanya mimi nijivune kwa hilo. Mimi nitajivuna kwa usafi wa moyo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Mungu kwa watu wake alipopanga uokovu. Alipopanga uokovu wao katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa ujue hilo. Kumbe utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Mungu kwa watu wake alipopanga uokovu wao katika Kristo Yesu. Ndio maana anasema alituchagua tangu kabla ya kuwekwa misingi. Waefeso 1:4, tusisome. Hatuna muda huu. Kuna siku kama Mungu akinipa neema, aidha ninaweza kusema tena vizuri zaidi kwa maana ya muda. Ila niliomba nisome tu. Hii ni moja. Kwa hiyo utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Mungu kwa watu wake alipopanga uokovu wao katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mpango wa Mungu katika Kristo Yesu sio tu kwamba anatuokoa. Maana nimeokolewa na Yesu Kristo. Mpango huu wa kuokolewa na Yesu Kristo ni kwamba Mungu alikuwa na kusudi la kujenga utakatifu ndani yangu ili unipe nafasi ya mimi kuwasiliana na Mungu, unipe nafasi mimi mbele za Mungu kukubalika na Mungu, sio vinginevyo. Hatukubaliki kwa kuvaa mavazi watakatifu. Mavazi ni kitu kingine cha kusitiri mwili tu. Vipawa ni vitendea kazi vinavyotolewa na Mungu kwa Roho wake. Wala si kwa kipawa nitaenda mbinguni, hakuna. Kwa utakatifu nitaenda mbinguni. Utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Kristo kwa watu wake alipokuja hapa duniani. Ni utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Kristo kwa watu wake alipokuja hapa duniani. Wala utakatifu mtu asije akafikiri kwamba ni kitu ambacho cha kuweka pembeni, ndio kitu kipawa mbele katika maisha ya Kikristo, katika maisha ya kumfuata Kristo, katika maisha ya kuwa mwanafunzi wa Kristo, katika maisha ya kuwa mhubiri wa Kristo, sio vinginevyo. Hiyo mbili. Tatu, utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Kristo kwa watu wake alipojitoa mwenyewe kwa njia kwa ajili yao juu ya msalaba. Ni utakatifu. Hili lilikuwa lengo. Kwa hiyo Yesu alipokuwa pale msalabani, sio kwamba amekuwa tu pale tunasema amemaliza mambo yote jamani mwe. Maana yeye alipofika mahali akasema imekwisha, akiwa msalabani. Magonjwa yameisha, kitu gani imeisha? Ndiyo, lakini lengo kubwa ni utakatifu uliompeleka pale ili atugawie sisi. Ndio maana katika mafundisho yangu ninafundisha pale kwamba Yesu Kristo alipoingia katika mateso yale mpaka kuingia msalabani na kufa na nini, aliingia mahali petu na sisi akatuweka mahali pake tuonekane kuwa tu wasafi, tu watakatifu. Kwa hiyo akaingia mahali pa uovu ili mimi nikae mahali pa utakatifu, nikubalike na Mungu, niwe mwana wa Mungu kwa mfano wa Kristo Yesu. Ndio maana mimi na wewe tunaitwa urithi. Ulishawahi kusoma? Hebu soma Waefeso Moja anasemaje bwana?
11 Biblia inasema, Efeso 1, neno la Mungu linasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Kwa shauri ya mapenzi yake. Anasema tumefanywa nini? Sikiliza, hakusema tumefanywa warithi. Tumefanywa urithi.
Urithi.
Kwamba wewe na mimi katika, yani kwa ule utumishi wa Yesu Kristo, sisi tumekuwa urithi. Ndio maana wakati nasema mimi ni muujiza, ninamaanisha. Hey, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, namba 4. Utakatifu ni kusudi la Mungu katika kutufanya sisi viumbe vipya na katika kutupatia sisi Roho Mtakatifu. Utakatifu. Utakatifu namba 4 hiyo ni kusudi la Mungu katika kutufanya sisi viumbe vipya na katika kutupatia sisi Roho Mtakatifu. Utakatifu ni kusudi la Mungu katika kutufanya sisi viumbe vipya na katika kutupatia sisi Roho Mtakatifu. 5, pasipo utakatifu hakuna atakayefaa mbele za Mungu. Unaona siri hiyo? Kwa hiyo pasipo utakatifu hakuna atakayefaa. Unajua kuna maneno wanasema, kuna maneno mengine ya kama vile mtu anaweza, kuna maneno ya yani kwa Mungu hatuwezi kwenda kwa sababu tunajipendekeza mambo fulani, alafu Mungu basi anatukubali. Sasa sisi basi tunakuwa watu wa Mungu wazuri kwa sababu tunajipendekeza kwa Mungu. Hakuna nguvu ya kujipendekeza kwetu, ni utakatifu. Uwe mnene, uwe mwembamba, uwe mweupe, uwe mweusi, uwe mrefu, uwe mfupi, uwe mnene, uwe mwembamba, hakuna atakayefaa mpaka utakatifu ndani yako utakuwa umefaa mbele za Mungu. 6, pasipo utakatifu hakuna ukaribu au ushirika pamoja na Mungu. Pasipo utakatifu. Ndio maana maeneo hayo ndio tunazungumza zile dhambi za sirini. Kuna mtu anafanya dhambi sirini mwake, anadhani atakuwa salama. Nakwambia hauko salama. Usicheze. Njia hiyo uliyoamua kuifuata, hiyo ni njia ambayo dhambi ni kitu kisichokubalika kabisa. Na wala usije ukafikiri mtu umekuwa mwenye dhambi utamuona Mungu. Jambo hili futa. Futa kabisa. Na wala mtu asikudanganye. Utakatifu ni usafi wa moyo. Kuna watu wanafika mahali wanafanya tofauti kwenye kanisa fulani, anafanya mambo ya tofauti. Anakwenda kwenye kanisa lingine na mchungaji wa mahali pale anaona ni sawa tu, karibu wewe njoo tu hapa, njoo kwangu hapa, njoo. Yeah, hivi mchungaji anafikiri kanisa ni lile la kwake tu. Yaani yule mtu amepokelewa ni mtenda dhambi, anapokelewa yuko pale, anashindwa kuelewa kwamba yule Mungu ambaye alitakiwa awajibishe, yule Mungu ambaye pale wamemwajibisha ndio huyu anayemwendea pale. Isipokuwa yule mchungaji amekosa maarifa, anafikiria kwamba kujaza watu kanisani ndio njia bora. Mwenye dhambi aonywe kwa dhambi yake, atubu, amgeukie Mungu. Ndio Biblia inasema tubuni basi mrejee. Kwani Mungu si anazungumza? Sasa mchungaji mwingine anasema hamna kitu, wewe njoo hapa. Huyu anataka sadaka na zaka. Huyu ni mchungaji wa tumbo ambaye Yesu amemsema, hata Paulo amemzungumza kwamba yani wao Mungu wao ni tumbo. Lakini mchungaji wa kweli ukaenda mahali ukafika mahali anakuuliza, imekuwaje pale? Yule mchungaji bwana, eti bwana mimi nimemwambia hivyo, eti ananitenga, eti ananitenga.
Yeye nafikiri kanisa ni lile peke yake, nimeamua kuja hapa. Njoo hata, sawa kabisa, njoo hapa. Nakwambia amekuua mara mbili. Dhambi hili haiwezi kutakaswa kwa maneno ya mchungaji huyo muovu. Mimi namuita mchungaji huyo atakuwa muovu. Amekuua mara mbili. Mchungaji anakuambia kweli, mpende huyo. Mpende huyo. Anakutakia mema. Lakini ile injili ya kumfanya mtu awepo kanisani, kuwa na kanisa kubwa, watu wanaishi bagara shagara, hana habari nao, wanaingia katika maisha ya dhambi, hana habari nayo. Ye madamu Jumapili wanakuwepo kanisani, Jumatano na Ijumaa, na kufanya mambo ya kufurahisha watu. Injili hatufurahishi watu. Injili ni upanga, ni upanga. Mwenye dhambi lazima atalia, atakutana na lile neno linalomuumiza moyoni, linamhukumu. Wewe ni mwenye dhambi, tubu. Hiyo ndio injili iliyo hai. Hapa ndipo ndio upendo wa Mungu unatembea katika maisha yako. Lakini mtu unafanya dhambi kwa siri, unakwenda unakuwa muungwana, unakuwa tena mtu wa kanisani, lakini ulishaanguka, ni mtenda dhambi, ni sifuri. Afadhali ungekaa nyumbani ule unywe uji na maziwa yale uliokuwa unakataa kunywa kwa ajili ya kufunga. Kunywa unafunga nini? Kunywa, kunywa, kunywa. Injili ya Yesu Kristo ni injili inayoumba, inageuza, inamweka mtu, maana anachongwa. Hata kama alikuwa mnene kama mama Njige, alafu anachongwa, anachongwa, anakuwa kakembamba. Sina maana ya mwembamba, nina maana ule utu wa ndani. Unaweza kuwa kama mama Njige kwa jinsi ya mwili, nimesema. Kwani nani mnene zaidi ya mama Njige hapa? Umebarikiwa huyo. Wengine wana miili ya kubarikiwa, hata ungewanyima vyakula vyako, yeye ananenepa tu. Haleluya. Basi ya ngapi hiyo? Ya sita. Ya saba ya mwisho, bila utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Bila utakatifu hapana mtu atakayemuona Mungu. Amen.